Kuna mjadala mkubwa sana unaendelea nchini Kenya kuhusiana na tatizo ambalo limekuwepo kwa kipindi kirefu sana huko la muziki wa Kenya kutopewa kipaumbele katika vituo vya radio na TV. Kwa wale ambao wapo nchini Kenya na wale ambao wameshakwenda Kenya, wanasema kwamba asilimia kubwa ya nyimbo ambazo zinachezwa katika radio na TV ama radio zaidi za huko Kenya ni nyimbo za Nigeria pamoja na nyimbo za Bongo Flava. Sasa hivi karibuni kumetokea mjadala mkubwa sana wa wadau wa muziki nchini Kenya wakitafuta suluhisho kuona kwamba wanawezaje kusababisha muziki wa Kenya ukarejeshwa tena katika midomo ya watu, kuchezwa zaidi katika radio pamoja na TV. So hiyo ni discussion ambayo imeanzishwa na wasanii wao wenyewe. Wasanii wanawalaumu watangazaji, wanalaumu media kwamba zimezidi sasa na ma DJ kucheza nyimbo za Bongo Flava pamoja na nyimbo za Nigeria. Na hii ilianza baada ya Nyashinski kuweka video inayomuonesha mtangazaji maarufu nchini Kenya aitwaye Willy M. Tuva akiwa na mhoji kiongozi mmoja mkubwa tu wa huko Kenya. Akawa anamuuliza, mheshimiwa, vipi bwana, unapenda nyimbo gani za wasanii wa Kenya? Yule mheshimiwa akamuuliza, bwana, unajua ni nyimbo gani mimi naupenda? Sema basi hebu nitajie ama niimbie kidogo. Sasa huyu kiongozi akawa ameimba wimbo wa Harmonize na Diamond Kwangwaru. Akauimba na uelewa vizuri sana mashairi na melody. Sasa Nyashinski akawa amechukua hiyo clip akaiweka katika akaunti ya Instagram na kuandika, mzazi, mbona hiyo video inaishia hapo? Hakuwa anajua msanii wa Kenya hata mmoja? Kuna utiaji fulani hapa. Bado home ni Kenya boss, utarudi tu. Shout out to the Naiboy, Sauti Sol, Khaligraph Jones, the King Kaka, Octopizzo, Otile Brown, and all other Kenyan artists who made major moves in 2018. The fans see you all working. Kwa hiyo akawa amesema kwamba kwa nini mzazi Tuva asingechukua kipande ambacho huyu mheshimiwa ametaja msanii wa Kenya na akachagua kuweka hicho kipande ambacho ametaja wimbo wa msanii wa Tanzania ambaye ni Harmonize, ambao Kwangwaru ni wimbo ambao amemshirikisha Diamond Platnumz. Sasa hiyo ni post ambayo ilisababisha mjadala mkubwa kweli kweli. Siku mbili zilizopita aliweka. Naye vile vile Tuva akawa amejibu at least kuweza kusema kwa nini amefanya hivyo kwa kuweka hiyo clip. Akasema, kaka Nyashinski, kwanza happy new year. Secondly, nadhani hujaelewa kitu kwa hii clip. Umesikia vizuri swali langu mara mbili nimemuulizaje governor msanii gani wa Kenya anamkubali. I can't choose for him what to like, but I pushed him to tell me his favorite Kenyan artist. Siwezi mchagulia nini ambacho anatakiwa apende, ama siwezi mlazimisha aniambie msanii ampendao ya Kenya. Akaendelea, this was an Instagram post to lead people to the link on YouTube for the full interview and to know which Kenyan artist the governor likes. Kwamba hiyo ilikuwa tu ni video ambayo nakwambia click link on the bio, halafu utajua governor anapenda msanii gani wa Kenya. He mentioned several Kenyan artists and for you to find out who, ingia kwa YouTube ya Mseto East Africa ukacheki. Another thing, Mseto is an East African show that plays more Kenyan but seeks to unite East Africa by including songs from the other countries. Kwamba kingine ni kwamba kipindi cha Mseto ni kipindi ambacho kinacheza mziki wa Kenya zaidi, lakini kinataka kuiunganisha Afrika Mashariki kwa kucheza pia nyimbo kutoka nchi zingine. Do you know that we introduce at least two Kenyan upcoming artists every day? Wajua kwamba tunatambulisha wasanii wapya wa Kenya kila siku. Do you know that we tour the whole country in search of talent that we support? Wajua kwamba tunazunguka nchi nzima kutafuta vipaji. Even on this day, I interviewed the Taita Taveta governor, Honorable Granton Samboja. I had gone to his county in search of talent. Kwamba amemhoji mheshimiwa governor huyu Samboja na alienda katika kaunti yake kutafuta vipaji. For your information, all those artists you have mentioned above know the role I have played in their music. Kwamba wasanii aliwataja Nyashinski wanajua mchango ambao ameufanya Will Tuva katika mziki wao. Ask the Naiboy how I helped him as a brother into the industry. Amuulize Naiboy nilivyomsaidia kama kaka katika tasnia hii. I will share a post on that. Ask Octopizzo, whom I have worked with to nurture talent in Kakuma. Amuulize Octopizzo ambaye amesaidia Kuza vipaji katika hilo eneo. Ask Khaligraph Jones, whom I have featured many times, including Sauti Sol and Otile Brown. I went all the way to Samburu and discovered Dufla Diligon, who I brought in to the industry. Huyu ni msanii ambaye amemtaja kwamba amemsaidia na sasa anafahamika Kenya. Ni mimi ndio nimemlea Dufla na wengine wengi kimuziki, na bado 2019 natambulisha more new stars. My brother Nyashinski, you are always on Mseto, both on radio and TV. Mseto nurtures talent and seeks to unite East Africa through music. Kwamba anamwambia Nyashinski, wewe mbona siku zote tunacheza nyimbo zako kwenye radio na kwenye TV? Mseto inakuza vipaji, inatafuta kuunganisha Afrika Mashariki kupitia muziki. Ninachokifanya mafans wa Mseto wanajua. Tafadhali tuache kulalamika, tuungane kuujenga muziki wa Kenya na kuiunganisha Afrika Mashariki kimuziki. Hilo ndo lilikuwa jibu la mzazi Willy Tuva kutokana na shutuma alizotupiwa na Nyashinski kwa video hiyo ambayo aliweka katika akaunti yake ya Instagram. Sasa mtu mwingine pia ambaye amekinukisha ni Khaligraph Jones. Yeye ameandika jana baada ya kuweka posti hii akisema, I'm planning on bringing at least 10 big Kenyan media personalities, radio presenters to Nigeria for a 10-day trip which I myself shall cater for. I want to see if some of you will be recognized by your Nigerian fans or if you even have fans at all here. It will be very sad if you don't though. Akaweka na emoji ya kucheka. Anasema kwamba nina mpango wa kuwachukua watangazaji wakubwa katika makampuni makubwa ya media Kenya 10, twende nao Nigeria katika ziara ya siku 10, katika ziara ambayo nitailipia mwenyewe, nitaigharamikia mwenyewe. Nataka nione kama nyie mtatambulika na mashabiki wenu wa Nigeria, ama hata kama mnao hao mashabiki, na nitasikitika sana kama haitakuwa hivyo. Amewakejeli fulani watangazaji wa radio na TV Kenya kwamba wanacheza sana muziki wa Nigeria, kwa hiyo watakuwa labda wameshapata mashabiki Nigeria, kwa hiyo wachukue wawaone hao mashabiki kama kweli wanawafahamu, kwa maana ya kwamba ni muda sasa umefika wa sababu wao wanakaa Kenya wacheze nyimbo za Kenya ambako ndiko kuna mashabiki wao, lakini huko Nigeria hawana mashabiki. Sasa ni mtangazaji mmoja mkubwa ndiye ambaye ameamua kujibu, na huyu si mwingine ni Jalang'oo ambaye vile vile ni mchekeshaji. Yeye amechukua screenshot ya hiyo post ya Khaligraph na akamjibu sasa Khali kwa kuandika, Khaligraph Jones is planning a trip for presenters and media personalities to Niger to see if they have fans there, since we play too much Niger and soon the next trip will be to Bongo. Kwamba Khali anapanga kutengeneza ziara, kufanya ziara na watangazaji wa Kenya kuwapeleka Nigeria kuona kama wana mashabiki huko, kwa sababu tunacheza nyimbo za Nigeria zaidi, na hivi karibuni bila shaka trip hiyo itakuwa Bongo. Yes, we don't have fans there, but before you start blaming us, did you know that presenters don't even choose music played on radio, and if they do, they have very little say on what goes on air? Amemuuliza swali kwamba ndio hatuna mashabiki huko, lakini kabla hujaanza kutulaumu sie, wafahamu kwamba watangazaji hawana mamlaka, hawana nguvu ya kuchagua nyimbo zinazochezwa hewani, na kwamba wana kauli ndogo sana ya kuchagua nyimbo gani ziende hewani. No, you don't. Haujui. Before music is scheduled on radio, it is researched on and all we do is play. Kwamba kabla muziki haujapangwa kuchezwa hewani, unafanyiwa utafiti kwanza, na tunachofanya sisi ni kucheza tu. The other day we were involved in making our playlist. I posted here asking you to help us, and the results were shocking. Almost 50% Bongo, 40% Niger. Hapa anasema kwamba siku kadhaa zilizopita nilihusika katika kutengeneza playlist na nikaweka hapa kuwaomba ushauri, nisaidie nyimbo gani ziingie, na matokeo yalikuwa yanasikitisha sana, ama yalikuwa yanashtusha. 50% watu walichagua nyimbo za Tanzania, 40% nyimbo za Nigeria. Anaendelea, today on Apple Music there are only 6 Kenyan songs in top 100 Kenya. Anazungumzia kwamba leo katika 100 bora za muziki wa Kenya katika hiyo Apple Music, nyimbo za Kenya zipo 6 peke yake, nyingine zote ni za Tanzania, Uganda na kwingine. So hata hiyo pia ni mapresenters na DJs wamepanga. But the question is, how did we get here to Niger and Bongo? Kwamba swali la msingi sasa ni kwamba tumefikaje hapa kwa kucheza sana muziki wa Naija na Bongo. Marketing, aggressiveness, kwamba kujitangaza na vile vile kujituma na kuwa fanya kwa bidii. And getting out your comfort zone, na kutoka katika mazingira ambayo umezoea ama kufanya muziki ambao wewe unapenda kufanya, kutoka nje ya box. If you're still depending on radio and TV to make you big, then you have nothing in this industry. Anasema kwamba kama bado unategemea radio na TV zikufanye uwe mkubwa, basi hauna lolote katika tasnia hii. There are too many avenues: YouTube, Spotify, Apple Music, then we have social media platforms. Kwamba kuna sehemu nyingi sana, kuna njia nyingi sana za kufanya ukue, kutangaza mziki wako. Kuna YouTube, kuna Spotify, kuna Apple Music na vile vile kuna mitandao ya kijamii. Diamond launched his album in more than 10 countries. Some of you have not launched even for your family. Kwamba Diamond amezindua albamu yake katika nchi zaidi ya 10, lakini miongoni mwenu nyie ama baadhi yenu hata kuzindua katika familia zenu hamjafanya. We can't play what we don't know. Hatuwezi cheza nyimbo ambazo hatuzijui. I personally has hosted and booked you guys for events and paid you guys for shows, even if it's little. I have done my part. Anasema kwamba mimi mwenyewe binafsi nimekuwa na show zangu na event zangu, nimewachukua na nimewalipa hata kama kidogo, lakini mimi nimeshaweka mchango wangu. The other day, the King Kaka launched his album. They didn't even show up. And the other day, saw them begging selfies with Diamond just like they did with Ne-Yo instead of asking for collabo. Kwamba siku kadhaa zilizopita King Kaka alizindua albamu yake, wengi hawakwenda katika uzinduzi kumsupport msanii mwenzao, lakini siku nyingine hiyo iliyopita katika show ya Diamond ya Wasafi aliwaona wakiomba naye wapige selfie kama walivyofanya kwa Ne-Yo badala ya kumwomba wafanye collabo. Khaligraph, you know what hard work is and what it took you to be there. Khaligraph, wajua nini maana ya kujituma na nini ambacho kimekufanya ufike mpaka hapo ulipo. Sauti Sol didn't have to depend on us. Hii ni 2019 na mkiendelea hivi mtatukana sana. Kwa hiyo anasema pia kuwa Sauti Sol hawakutegemea radio na TV kufika hapo walipo, ni jitihada zao wenyewe ndizo zilizowafikisha hapo walipo leo. Hii posti pia ikawa imezusha mjadala mkubwa sana, mashabiki zaidi wameingia kuzungumza, wengi wapo wanaosupport, wanamsupport Jalang'oo, wapo wanamsupport Khaligraph. Discussion ambayo ina mitazamo tofauti tofauti, waweza kwenda kuangalia kuweza kuona mjadala huo ulivyo. Lakini baada ya hii post pia Khaligraph akawa ameweka post yake nyingine akisema, so I'm the reason of a very heated conversation in Kenya. The good thing is that the conversation has started and hopefully it lends us to a common ground that will see this problem solved. Meanwhile, man's international now. 2019, no jokes. Watch this space. You shall respect the OGs. Anasema kwamba kwa hiyo kumbe mimi ndio sababu ya mjadala wa moto unaoendelea Kenya. Jambo zuri ni kwamba mjadala huu umeanza na bila shaka utatufikisha katika maelewano na kuweza kuona tunapata suluhisho la tatizo hili. Na hii vile vile imeweza kutrend na watu mashabiki mbalimbali wameweza comment. Lakini nadhani hii tuwaachie wadau wa muziki wa Kenya wenyewe waweze kujadiliana, kujua njia watakazozitumia kuhakikisha kwamba muziki wa Kenya unapata umaarufu tena kwao kama ambavyo muziki wa nchi zingine ulivyo katika nchi husika. Kwa mfano kama Nigeria nadhani ndio wanaongoza zaidi kwa kucheza nyimbo zao tu. South Africa wana tatizo hili hili pia, japo uzuri ni kwamba wasanii wao wana nguvu na nyimbo zinacheza baadhi. Nakumbuka TV za taifa wakasema, wakaweka sheria, ilikuwa mwaka juzi nadhani, wakaipitisha kabisa kwamba sasa hivi watakuwa wanacheza 80% nadhani nyimbo za South Africa. Kilichotokea ni kwamba makampuni mengi yakaacha kutangaza kwenye radio kwamba kama mtaendelea kucheza nyimbo za South Africa peke yake, tuna pull out matangazo yetu. Kwa hiyo wakabidi wawe pole, kwa hiyo Wakarudi kama kawaida. Ukijisikia kucheza Marekani cheza tu, ukijisikia kucheza nini cheza tu, kwa sababu ina affect advertising. Na nimeona pia katika hiyo post ya Jalang'oo kuna mmoja akasema kwamba tatizo pia Kenya kwamba makampuni mengi makubwa hayawezi kuweka matangazo katika radio ambayo inacheza nyimbo za Kenya 100% ama asilimia kubwa zaidi, kwa sababu mashabiki mtaani wanapenda nyimbo za Nigeria, wanapenda Bongo Flava, wanapenda za Marekani na kwingine. Kwa hiyo inabidi tu huo utaratibu uendelee. Lakini ninachosema ni kwamba hii, kama alivyosema Khaligraph, ni vizuri kwamba Kenya imeingia katika mjadala huu, wazungumze wao wenyewe kutafuta suluhu, kuangalia jinsi ambavyo wanaweza kukomboa muziki wa Kenya. Ikawa kama vile ambavyo ipo Uganda. Uganda wanapenda sana kucheza nyimbo za kwao, wasanii wao wanacheza sana. Hapa Tanzania ni mfano mzuri pia, Bongo Flava inacheza sana katika radio zetu. Tuna support sana muziki wa Tanzania, japo na sisi wenyewe tunalalamika sometime tunacheza mno za Kinigeria. Ni hivyo hivyo, lakini kikweli hapa kwetu tuna uafadhali ukilinganisha na Kenya. Lakini ndio hivyo tena, mashabiki wao wenyewe ndio wana uamuzi. Wimbo wa kusikiliza wanachagua wao wenyewe. Huwezi mlazimisha mtu bana sikiliza huu tu usisikilize huu. Ni hayo tu, lakini wewe pia mwana SNS unakaribishwa. Najua kuna Wakenya wengi watanisikia hapa. Karibuni sana. Mnaonaje huu mjadala? Mnasemaje kuhusiana na namna ya kukomboa muziki wa Kenya? Karibuni tujadiliane, tushare, bila shaka tutapata chochote cha kujenga, au sio? Kwa sababu East Africa ni moja, kama ambavyo mzazi Tuva anasema, sisi wenyewe pia hapa SNS lengo letu ni hilo kwamba hii industry ya East Africa yote tuweze kuwa tunaangalia vinavyoendelea, ikiwemo muziki, udaku, shubwada na mambo mengine. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.